Mama, ni nini hiki?
Mboga mwanangu. Mboga mwanangu, naishije mimi? Mboga. Mboga uko wapi mwanangu?
Mama, usilie basi mamangu, sawa?
Mboga. Mboga. Kosa yetu babako kujenga hii nyumba na maana tunahangaika na maana anatutesa. Mbago bora nife mwanangu.
Basi mamangu, basi, basi.
Babako ameamua. Na mimi nipo hivi nakuleaje mwanangu?
Basi mamangu, usilie. Weka chini upumzike. Mungu yupo na sisi mama.
Hapana. Siwezi mwanangu kuishi tena mimi.
Hiki ni nini hiki? Hiki ni nini hiki? Watu wanataka nini kutoka kwangu? Sawa. Mama, basi sawa.
Kwa nini kila siku sisi mateso baba? Kwa nini?
Basi mamangu, wewe pumzika. Hapo tutajua namna gani ya kufanya. Sawa? Pumzika mama.
Bora nife mimi. Mbona nateseka hivi mimi? Baba ndakusomeshaje mimi?
Karibu bwana. Ha?
Niliumia sana mdogo wangu kumkuta anapigwa.
Huyu amepigwa na nani?
Amepigwa na Mavunde.
Ameniambia, sikuamini.
Na mimi nilikuwa nimetoka kwenye shughuli zangu kule, nikamkuta pala anapigwa na Mavunde.
Amepigwa na Mavunde. Basi ameniambia wewe, haya kajitahidi. Haya, tutaangalia mwanangu.
Sasa mzee wangu mimi nikuache, maana mimi nilikuja kumwangalia hapa.
Hayupo kenda kutembea. Mavunde.
Mimi ngoja niende mzee wangu.
Asante baba. Mavunde.
Nafurahi sana kukuona. Nashukuru kwanza kwa kupokea wito wangu mpaka umefika hapa. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Sogea huko. Sio lazima usogee huko. Tunaweza tukaongea wewe wakati uko hapo na mimi nipo hapa.
Ah, sawa.
Alafu kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kwa sababu ni kweli kwa muda mrefu ulikuwa unanifuatilia kabla hata sijaolewa. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi kuna kitu ambacho mimi kinanisumbua. Alafu wewe sasa na hicho kitu ambacho wewe unachokitaka kwangu hakipo kwa sasa.
Kitu nachokitaka kipo.
Na sidhani kama utaweza kunisaidia.
Mbona nashindwa kukuelewa? Kitu gani hicho?
Wewe nielewe hivyo. Yaani kwamba mimi kuna kitu ambacho unakitaka kwangu au yani hakipo.
Vanilla, mimi nashindwa kukuelewa na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Hebu nyoshia hata maelezo ili nipate kuelewa.
Ah, ni sawa lakini sikia nikwambie. Unajua kama kuna mada nyingine ambayo labda umeniitia kuongea, ni bora uongee tu. Maana kuhusu hayo mambo achana nayo. Kwanza yashapitaga huko. Maana unavyozidi kunikumbushia naona kama tu yaani unaniweka kwenye wakati mgumu.
Kwa mimi kukaa na wewe imekuwa kosa.
Hem, naomba nielewe hivyo. Kama huna kitu kingine acha mimi niondoke. Tutaonana siku nyingine.
Vanilla, usinifanyie hivyo, na unajua fika ninavyokupenda. Hasa unaondokaje kwenye mazingira ambayo unaniacha kwenye utata?
Washoto.
Ndio mkuu.
Mwenzako yuko wapi?
Yupo njiani anakuja mkuu.
Mbona anachelewa chelewa?
Sijajua.
Ina maana sina muhimu.
Hapana.
Hali gani?
Jema. Muungwana. Wafuasi wangu.
Naam mkuu.
Mbona mnaniangusha?
Tumeshindwa kazi.
Sasa niwaambieni lile jambo mlioshindwa nyie, mimi nimelimaliza.
Tendagoya.
Wale watoto wadogo tu wanifikii kwa chochote kitu. Sasa dawa yao ipo jikoni inachemka, nitanywesha.
Sawa mkuu.
Sasa ujanja wao ushaisha.
Sawa bwana.
Tunaenda kuwaua wote, inabidi wafe. Sawa?
Ndio mkuu.
Inabidi usiku wa leo tukutane pale pale tunapokutana.
Mama, kitu ambacho nachokomba mamangu, mimi naomba tuondoke mjini. Maisha huko kijijini yameshakuwa magumu sana, kwa sababu kila siku ni sisi tu, matatizo linatoka hili linaingia hili mamangu. Na ukiangalia ndugu zako huko hatuna msaada nao wowote. Yaani hapo hajitambui wala hajielewi, yuko kama mzoga.
We mtoto, mi mzoga? Mi mzoga?
Hebu nyamaza basi.
Mi sio mlevi.
Mama, mimi najua kutakuwa na mazingira magumu sana huko tunapoenda. Lakini mamangu, mimi ni mtoto wa kiume. Mimi naomba tuondoke tu. Sawa mamangu?
Sawa mwanangu. Tutaenda mjini. Tunaenda kuishije mjini?
Swala la kukaa hapa litakuwa gumu sana. Sawa mama? Nitafight. Sawa mamangu?
Pogo mwanangu. Kule mjini nyumba za kupanga. Unatakiwa ufanye kazi ndio ulipe nyumba za watu. Tule, tuishi. Na vipi kuhusu masomo yako mwanangu? Kwa hiyo ndoto zako zimeishia hapo?
Mama. Hapana mama.
Mwanangu, kwani tusikae tu hapa hapa tuvumilie?
Mimi naomba tuondoke tu. Sawa mamangu?
Mimi sijiwezi kwa chochote.
Hapa nilipo. Tukae, wewe usome, unisaidie mama yako.
Mama, unajua kwenye maisha kila kitu kina sababu yake. Hatujui Mungu alichotupangia ni nini. Kama nimeandikiwa nitasoma, nitasoma, lakini pia kama nimeandikiwa nisisome, basi sitosoma mamangu. Hatuwezi kupingana na Mungu. Mungu ndo kashapanga. Sawa mama?
Sawa baba, kama umeamua. Twende.
Ah, nyanyuka mama, tuondoke basi.
Yaani wewe mtoto wewe.
Mjomba, naomba usiongee chochote yani hapo, sawa? Wewe baki na ulevi wako bwana.
Yaani mimi sio mlevi.
Kama sio mlevi wewe ni nani bwana?
Wewe mtoto ushaanza kuwasikiliza wale watoto wenzio. Au hakuna nikandia hii nyumba ya baba.
Wewe nyamaza bwana mjomba huko. Wewe kaa utulia. Yaani sasa unaacha kufanya kazi unalewa mjomba?
Mimi sio mlevi. Mimi sio mlevi.
Na wewe baki basi.
Basi ndio hivyo. Unavyojua tumejaribisha kufanya mbinu zote lakini imeshindikana. Mpaka tumemtumia yule mtoto wake yule mzee. Lakini bado imegonga mwamba. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa wewe, kwani yule mzee si bado anakutaka?
Bado ndio.
Sasa hapo nataka nikwambie kitu. Inabidi wewe utarudi tena kwa yule mzee. Inabidi urudi kwa yule mzee ili akuponyeshe, kwa sababu yeye ndo aliyekuroga. Maana kama unavyojua tumezunguka kote huko kwa waganga. Tumeambiwa tu yeye kila sehemu yeye ndo anayeonekana kwamba yeye ndo alikufanyia hivyo.
Hivi dada, wewe huyo mzee unamjua kweli? Maana kama ungekuwa wewe sidhani kama ungemkubali.
Hapana. Nisingemkubali, lakini tunafanya hivi kwa ajili ya kupona wewe. Siku moja tu.
Yaani hiyo siku moja yenyewe ni ngumu kwangu. Yaani najifikiria. Je, inakuwa vipi? Yaani unaenda tu kwa yule mzee jamani, dada wewe.
Hebu nielewe kitu. Yule unatakiwa akuponyeshe kwa sababu tushahangaika mdogo wangu. Umeelewa? Kwa hiyo wewe fanya nilichokuambia. Baada ya hapo kila kitu kitakaa sawa. Utapona na utaendelea na maisha na mumeo.
Yaani wewe dada, huyo mzee kwa kweli jamani, maana ile ukimuona tu yaani hata hakushawishi kwanza.
Hicho tu mimi ndio nilichokuwa nataka nimekuitia hapa.
Haya, sawa, taangalia.
Basi mimi ndio nilichokuitia.
Nani mwanangu, nipe mtandio kuma kwenye begi.
Hapo bwana umenifurahisha sana. Hapo nimefurahi kweli kweli. Haya twende nikakulinge. Twende twende nikakulinge. Nimefurahi sana. Twende nikakulinge. Twende nikakulinge. Hapa nimefurahi.
Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto una matatizo gani wewe?
Baba kuna chupa.
Wewe kijana wewe, angalia sana usinifuate fuate bwana. Kwa nini unanipenda kunifuatilia mambo yangu wewe kijana wewe? Endapo kibuyu changu ingekuwa na uoga na walemavu, mimi ningekutoa kafara wewe.
Baba.
Kwamba kuna mzee alikuwa anakuhitaji sana wewe. Kifupi kwamba alikuwa anakutaka, si ndio manake? Si ndio manake? Jamani, mpigeni makofi matatu dada yangu kwa kuzungumza ukweli. Nyoka mkalia ile siku za nitazozo hapa. Sasa basi, labda nikwambie dada, na ili upone dada yangu, kuna kitu kinaitwa ngalamo. Ukikipata iko kitu ambacho kinachoitwa ngalamo, ukitoka nacho hapo huko, ukija nacho hapa, basi mimi ndo naweza kukusaidia. Eiza huyo mzee afariki, afe. Atakapokufa huyo mzee, basi ujue kabisa kwamba wewe sasa maisha yako kwamba atakuwa yako sawa, na hakuna mtu yeyote ambaye atakayeweza kukusumbua. Lakini kama utashindwa kufanikiwa kukileta hicho kitu hapa ambacho kinachoitwa ngalamo, au mzee kufariki, basi ujue kabisa zunguka dunia nzima. Zunguka dunia nzima, hautoweza kupata chochote au kupona. Umeelewa tangu? Umeelewa? Mahabuba! Nyonga mkalia ine hapa. Zozo zozo.
Samahani mganga.
Ndio.
Sasa hicho kitu kwamba kinapatikana kwa maeneo gani?
Dada, hiko kitu kilipo kwamba hanacho yeye mwenyewe. Unaelewa? Kwa hiyo wewe kama utafanya yani kama utahitaji hicho kitu ukipate, fanya mbinu yoyote. Wewe ni mtoto wa kike bwana, eh? Mtoto wa kike bwana wewe. Hujui? Unaweza ukafanya popote vile ambavyo unavyoweza wewe ukafanikiwa. Meri dunia rasmi ke jan dushman bai gajna ba mere zindagi jan dugahi. Don't angry me. Meri sapna kai babji. Sasa basi, lakini hujue kabisa usije ukajitela ukampa penzi, hujue kabisa hautoweza kufanikiwa kuzaa, yani kupata mtoto aina yote huwezi kufanikiwa, ila fanya mbinu zozote ambazo unazoweza kufanikiwa ili ngalamu ifanikiwe uweze kuja nayo hapa.
Hem, subiri kwanza. Sipo tayari kufanya hivyo.
Wewe mtoto wewe.
Mama, nisubiri kidogo hapa nakuja.
Tumefika.
Hapana, bado. Nisubiri kidogo.
Shujaa hakimbii vita. Nilishakwambia wewe ndio uliochaguliwa katika hiki kijiji kwa ajili ya kuokoa watu wote wenye mateso kama ya kwako. Ulipoteza mali yako. Hiyo pete nenda kamponye mama yako na uhakikishe anaondoka mjini. Kisha wewe utarudi hapa kijijini kwa ajili ya kupambania ndoto zako.
Hapana, siwezi kubaki